Magufuli alikuwa kama mtu mmoja kule katika Uislamu anafanana na Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alipokuwa si mtawala wa moja kwa moja, alikuwa amiri min al-umara. Ikabidi kiongozi mkuu akampeleka Irani, akampeleka Iraqi kwa watu wabishi. Alimpeleka Hajjaj alipofika siku ya Ijumaa, kwa sababu wakati ule maamiri wao ndio wanaosalisha sala ya Ijumaa, ndio maimamu wakuu. Alisimama kama dakika 30 katika mimbari kama hii, na akateremsha kilemba chake mpaka humu. Watu wa Iraki kwa ukorofi wao wakaamua wamtupie mawe yule nani yule, asemi nani, kanyamaza tukima, wamtupia mawe. Misikiti wakati huo haina mazulia kama haya mekundu mekundu, wamtupia mawe. Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Baadaye akasogeza kilemba akasema kwa lugha ya Kiarabu, mimi ndegereko ninaisema, akasema anabnu jala wa tala'u thanaya mata adha'u al-imamata ta'rifuni. Kwa nyinyi mliosahau Kiarabu, maana yake akasema anabnu jala, mimi ndo muweka wazi, nitaweka wazi kila kitu hapa. Wa tala'u thanaya, na ndo naeng'oa meno haya mbele, nang'oa meno ya mbele hapa. Mata adha'u al-imamata ta'rifuna, wakati wote nikisogeza kilemba mtanijua. Na baada ya maneno haya akasogeza kilemba. Baada ya kusogeza kilemba akasema inni la ara ruusan qad aina'at, naona vichwa vimewivya, wa hana qitafuha, na imekaribia sasa, mumefikia muda wa kuvuna vichwa hivyo, maua hayo, vichwa vya watu walivyoweza kuwa ni maua ya kuvuna. Wa inni la sahibuha, na mimi ndio mwenye muhusika huyo Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Magufuli chembe chembe kidogo zilikuwa za Hajjaj. Watu walishika adabu yao hapa, watu walishika adabu yao. Huo ndio ukweli. Hakuna Muislamu wala hakuna Mkristo, watu wote walishika adabu yao hapa. Mungu kafanya kadari aliyoifanya, akaja mama Rahima, mpole, mtulivu. Ile tabia ya umama ndiyo aliyokuja nayo katika utawala wake. Mama mwenye huruma, atufa. Kawatoa watu jela, kawarudishia watu vyao vilivyochukuliwa bila mpango, kafanya hivi, kafanya hivi. Leo iwe kwamba hafai, alafu mnatangaza kwamba tena kiongozi wa dini anasema kwamba watu wanaandaa maandamano na mizali wanaandaa maandamano, hao wameona kwamba haki zao hawezi kuzipata ila kwa njia hiyo ya maandamano, na mimi nitajiunga kwenye maandamano. Anasema hivyo huyo mtu wa dini huyo. We bwana we, maandamano, yani watu hawapati haki zao mpaka kwa njia ya maandamano. Yani nchi hii unataka tuandamane tena wakati huu wa uchaguzi, unataka watu waandamane wakati ulikuwa huru unafanya shughuli zako za dini, hakuna mtu anayekuuliza, unasema unavyotaka, hakuna anayekuuliza. Kama mimi hapa nasema ninavyotaka, hakuna anayeniuliza. Labda wananiuliza baadhi ya waumini wangu, wewe bwana unazungumza sana siasa, na mimi nabishana nao waumini wangu, lakini tukisha hapo kwenye mandi tumemaliza.